You. Ni kama ulikuwa unaanguka, unapotea. Ni kama ulikuwa umeisha. Ni kama ulikuwa unapotea kabisa, lakini huyu mwanamke ametokea pale. Imagine there is a day I was reading this chapter of nini, mafundisho ya hii story ya Abigail. I was saying kama Abigail angekuwa, kama angekuwa sharp. That's why women inafaa tukue sharp. Sio kila kitu tu mume wako ana nini ulikuwa tu, kweli. Hebu angalia na jicho la ndani. Sio kila kitu mkataze. Usiende kanisani, usiende. Do you know we have women ambao wanakatazanga wanaume wao wasiende church? Wanawake, Bwana asifiwe. Baba nani hata wewe church umeendanga tu kila siku tu kila siku. Usiende leo. Tukae tu na wewe hapa baba. Hebu angalia na jicho la ndani. So ufurahie huyu mwanaume anaenda kanisa bwana. Nini? What if angekuwa anaenda bar? Si wewe ndio ungekuwa unasumbua pastor, mume wangu. Kila siku tu ni kwa bar, kwa club, si ndio? Lakini ndio huyu anaishia kanisani. Wacha aishie huko. Wacha akufie huko church. Hello? Ndiposa maandiko yanasema kwamba tutawabadilisha kwa matendo yetu mazuri. Somebody with a purpose, I've said, you will affect those people in your surrounding. Itajulikana kunaishi mtu hapa. Itajulikana kuna mama kwenye nyumba hii. Itajulikana kuna mtumishi wa Mungu mama fulani kwenye kanisa. Why? What you are doing. What you are creating. Bwana Yesu asifiwe. So an Ezer. So without this Ezer, condition ya mwanamke, ya mwanaume haitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So an Ezer drops everything down to save those who are in need. Do you know unaweza ingia kanisani upate hiyo kanisa iko na need sana. And God has sent you there as an Ezer. Nimekwambia an Ezer, a helper, as a Holy Spirit. Si ndio? Yesu alisema wanafunzi atawaletea msaidi kwa sababu alijua wanafunzi watapotea. Hawataweza bila. So Mungu anaweza kutuma kwa kanisa mahali amerealize kuna shida kubwa sana, ama kuna need inatakikana pale kanisani. So wewe uko pale kufanya nini? Kuleta nini? Msaada pale. It's until uelewe kusudi langu ni nini kama mama, ama ni nini kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I can see my leader pale akinifinyia macho kuonyesha kwamba all is now settled, right? Good. So let us just stand up for a word of prayer. Tumesimama wote. So for those who have come in late, I said at the end of this seminar, kishaelewa kusudi lako, kuna test ambayo God is giving you to go and do what? Tackle it. Sasa pale penye utakuwa umekaa hapo kanisani penye Mungu amekuweka, unaanza kufikiria sasa hiyo ni test. Mungu, kusudi langu ni nini hapa? Kwa hiyo familia, what is my what? Kusudi langu hapa Mungu ni nini? Nifungulie nijue. Then Mungu akishakuonyesha, you start doing it. You start doing it right away. Bwana Yesu asifiwe. So let us just lift up our hands. Just tell God, help me to understand my purpose. Dakika moja tu. Ni haja ya moyo wangu Bwana nikujue na nielewe kusudi lako katika maisha yangu. Nielewe umeniumba nini. Nielewe Bwana umeniweka hapa kwa nini, kwa sababu gani? Why do I exist first of all? Ninaishi.